Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bado album ya Diamond Platnumz, A Boy from Tandale, inazungumza sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwenye masikio ya watu. Of course ni ambao ni album, of course ni album ya pili kwa Diamond ambayo na hii imekuja ni kubwa sana, kwanza inazungumzwa sana, lakini pia hata nyimbo ambazo zipo kwenye hiyo album ni nyimbo ambazo zinaonekana kupendwa sana na wanamuziki wenyewe, kwanza wasanii, lakini pia mashabiki wenyewe, na imekuwa ni album ambayo imeenda mbali zaidi, ikichagizwa pia ile collab ambayo amefanya kwenye ule wimbo wa African Beauty. Amemshirikisha Omarion, mshikaji mmoja hivi anafanya vizuri sana, anatokea kule Marekani na ana ngoma zake kubwa na nyingi pia ambazo zinafanya vizuri kama Distance. Miongoni mwa watu ambao wamempongeza tumeona Wema Sepetu, Mange Kimambi na wengine wengi sana. Lakini jamaa mmoja ambaye hapa kati alikuwa kama amekaa kimya hivi, ni msanii of course wa Bongo Tanzania, alikuja na kiki kinoma, lakini tunaona alikuwa anazungumza, lakini mwisho wa siku ikawa kimya, hatujaona kazi tena. Ni Harmorapa, kiboko ya mabisho. Harmorapa, nikwambie tu msanii wa rapa hapa Bongo, Harmorapa ameibuka na kuiponda albamu ya Diamond Platnumz, A Boy from Tandale, na kudai ni mbaya kama ilivyo sura yake. Yaani mshikaji amekuja kitofauti sana kwa kuponda wimbo wa huyo jamaa Diamond. Hawa anatafuta kiki nini? Anyways, Harmorapa ambaye amejipatia maarufu kwa kudaiwa kupenda kiki ameiponda albamu hiyo iliyofanyiwa uzinduzi rasmi nchini Kenya hivi karibuni. Naomba ninukuu maneno Harmorapa, bro, akaweka hashtag Chibu. Chibu naye kelele nyingi za album miezi 7, mwisho wa siku anatolea album mbovu kama sura yangu sokwe. Akaweka emoji fulani hivi za mshangao hivi, mtu kama anasikitika hivi. Cha kushukuru Simba, kama mkataba wako wa karanga umeisha, kaa dukani kwa dadako Esma umsaidie kuuza vitenge. Do, akamaliza na emoji fulani tena hivi. Dunia kwa sasa inasubiri album yangu ya hashtag usigawe pasi, yani usigawe pasi. Ameandika kwa mbwembwe fulani hivi swaga za ile S anaweka TH kwa maana ya C, usigawe pasi. Na album ya King Kiba _for_life, akaweka maemoji mengi sana, maemoji mengi na mkono mmoja hivi mshikaji anatunisha ile gimbi lake la kwenye mkono wake, yani jamaa ana gimbi yani kama majigambo fulani hivi. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Harmorapa kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini hii ilikuja ni baada ya kuposti picha ya Mange pamoja na Diamond. Mange tunajua amempongeza Diamond, anamwambia mami kwenye akaunti yake ya Instagram, anamwambia Mange Kimambi, kwenye maandamano mimi sishiriki, kwanza naogopa sana bunduki, amkumbuki kwa Nape nilitoka nduki. Mange Kimambi akamtagi njoo Bongo ukae mbele nami sitotoka mikuku, akaka emoji fulani hivi bro, and then ndo alishuka na ule ujumbe wa kumponda Diamond Platnumz. So Diamond atakuja na issue nyingine kuhusiana na hii issue ya Harmorapa. Sisi wewe na wale yetu ni macho na masikio, na hiyo nimekuletea kwa sasa uifahamu kwa ndani zaidi, kwani kazi yetu kubwa sisi ni pini juu ya pini. Mimi naitwa Madi Rashid, ukinicheki Twitter pamoja na Instagram natumia Madi Rashid _HD, on Facebook natumia Madi Rashid HD. Mambo yote ni wezele.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.